Ujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Siasa za Kanda, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala kadha si kadha wa kadha katika sehemu mbalimbali ulimwenguni ambayo yanajitokeza. Wiki ambayo imeshuhudia baraza jipya la mawaziri kubuniwa Kenya, ila ni 11 tu kati ya nyadhifa zingine ambazo zinatarajiwa kujazwa. Rais amesema atatoa taarifa zaidi kuhusiana na utaratibu ambao utafanywa. Vile vile rais leo amewataka vijana wasiandamane. Amesema kwamba amekuwa mvumilivu sana, lakini masharti yanazidi kuwa mengi. Vivyo hivyo baadhi ya viongozi wa dini wamewataka wasiandamane, lakini kutokana na baraza hili la mawaziri bado kuna shakashaka nyingi. Bi Rebecca Miano ni kati ya wale ambao walirejea, lakini wakati huu akiwa mwanasheria mkuu ama amependekezwa kuwa mwanasheria mkuu. Kwa hivyo bado tunajadili suala hilo la Kenya hapa katika studio za Nairobi. Tunaye ndugu Mohamed Abdullahi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Vipi Sheikh?
Salama kabisa Paul.
Karibu sana.
Asante. Asante.
Baadaye tutakuwa na Amin Mwidau ambaye yuko katika maeneo ya Canada kule Toronto. Tutakuwa tunajadiliana naye vile vile kuhusiana na maoni yake, na Profesa Monda vile vile tutakuwa naye kutoka Marekani kujadili swala hili kwa tathmini. Tuanze na Bwana Abdullahi, unasemaje? Manake rais sasa ameteua baraza lake la mawaziri la watu 11 na mwanasheria mkuu vile vile Miano ambaye alikuwa waziri wa masuala ya biashara amewekwa hapo, lakini kelele zimeanza tayari, wanasema kwamba watu 6 wamerudi katika ile baraza, na matakwa ya vijana ambao walisukuma ajenda hii kubwa ilikuwa ni kwamba kuwe na mabadiliko kabisa. Baadhi ya watu wanaona kwamba idadi hiyo ni kubwa. Sijui unasemaje kwanza kuhusiana na hatua ya rais kufanya hivyo na kuamua hivyo kwa kipindi kifupi tangu afutilie mbali baraza lake la mawaziri.
Naam, asante. Yale unayosema ni ya kweli kwamba kuna mshangao katika sekta fulani za jamii hapa nchini,
Naam. Ndio.
lakini mimi ninavyoona ni kulingana na maoni yangu ni kwamba wale mawaziri ambao walikuwa nakataliwa ni wale mawaziri ambao wamepatikana na visa vya uhalifu kama vile kupora mali ya taifa au kupatikana kesi tofauti, vitu kama hivyo.
Naam.
Lakini kama mtu hakuna kesi dhidi yake, ni Mkenya kama mimi na wewe, mambo ya kuweka sharti kwamba lazima aondolewe, kwa nini aondolewe?
Naam.
Na mpaka sasa hivi sijapata ushahidi wowote kuhusu yeyote ambaye ameteuliwa kwamba hafai. Baraza hili la mawaziri, yani kitu ambacho mimi naangalia kutoka kwenye haki za binadamu kwamba ana haki kama mimi na wewe, huyo waziri pamoja na ile ambaye bado hajateuliwa.
Naam. Ndio.
Kitu ambacho mara ya kwanza ambapo hawa vijana wetu wa Gen Z waliomba na watu wengi wanakubaliana nao ni kwamba papatikane watu wasafi, wale watu ambao wameiba mali ya taifa au wamehusika na visa vya nini vya ubadhirifu, wamehusika na mambo kama hayo, hao ndio wafutwe kazi.
Ndio. Naam.
Umesikia?
Naam.
Na ilikuwa initiative ya rais kwamba akawafuta kazi. Hata sisi ilikuwa ni jambo, ni pigo tu, tulikuwa nafikiri wawili watatu watafutwa kazi na wengine wakaachwa, lakini wote wakaendea isipokuwa Bwana Musalia Mudavadi ambaye ni waziri wa mashauri za nchi za kigeni na waziri mkuu.
Lakini wote wakaambiwa waende nyumbani. Naam.
Sasa
Ingawa hicho cheo cha waziri mkuu bado kinaleta utata pia.
zinaleta utata. Wanamuita sio waziri mkuu hasa, mkuu wa mawaziri.
Mkuu wa mawaziri. Naam.
Sasa first among equals wanasema wazungu.
Naam.
Sasa ni kwamba mimi kwa binafsi vile ninavyoona mimi ni kwamba tuangalie, unajua kuna hii katiba, hawa vijana wetu wamefanya kazi nzuri sana kwa kuweza kuweka kumulika tochi katika matatizo tulio nayo, na wamezungumza kuhusu jambo la kwanza kabisa ni ufisadi, kupoteza mali ya ardhi, upendeleo, Kuchezea mali, kujionesha onesha ovyo ovyo, kujitapa na mali ya umma, kuendesha shughuli kinyume na katiba au kinyume na sheria, kuishi maisha ambayo si ya kawaida.
Naam. Ovyo ovyo. Naam. Ndio.
Unaona mambo kama hayo. Hizo ndio changamoto hizo, hata mwenyewe rais alikubali kwamba zipo.
Naam.
Umeelewa? Lakini kitu ambacho mimi, hiki ni kitu very important. Nadhani watu wengi sana tunakuwa kidogo na hamasa na tunasahau kwamba kuna katiba.
Naam.
Na katiba inampa huyu waziri haki. Kwanza inampa rais haki ya kuteua. Ni haki yake akiwa rais kwa mujibu wa katiba. Ana haki ya kumteua yeyote. Isipokuwa baadaye sisi tuna haki ya kufanya hesabu kwa kupitia wajumbe wetu wa bunge na idara mbalimbali, lakini wana haki kama watu wengine, mimi ninavyoona.
Naam. Naam, karibu sana ndugu Amin Mwidau. Wewe na unasemaje kuhusiana na mambo ambayo yanafanyika Kenya wakati huu kuna baraza nusu la mawaziri na hata upinzani una madai kwamba wanataka watu wao waingie katika ile baraza lingine nusu ambalo halijabuniwa. Sijui unasemaje kuhusiana na hilo? Amin, kidogo ni kama bado hatupatani. Bwana Mwidau, unaweza ku-unmute nini yako, kifaa chako pale. Naam, asante sana. Na vile vile tunaye ndugu Monda. Monda, hali namna gani uliko? Na asante, tutarudi kwao, kumekuwa na mchanganyiko kidogo wa teknolojia. Kwa hiyo wamekwisha ingia, lakini unasemaje, kwa sababu hili swala la vile vile ni kama limeingia na siasa kubwa na umekuwa mtihani kwa Raila Odinga. Baadhi manake anaonekana anataka kuwe na mazungumzo yaendelee, lakini kuna watu katika chama cha ODM wanasema hakuna mazungumzo. Kama seneta gavana wa Siaya James Orengo amesema kwamba ODM isifikirie kuungana na serikali wakati huu, kila mtu ajipange. Sijui unasemaje kuhusiana na hilo?
Bwana Raila bado hajasema anaungana, ni tetesi tu.
Naam.
Kuna habari zote ambazo rasmi ambayo Raila amesema ataungana. Tunapata tetesi, na tetesi hizi tunazozipata ni fununu tunazozipata ni kwamba baadhi ya mawaziri wamewekewa kando ili yeye aweze kuteua kuwa katika serikali ya mseto.
Naam. Naam.
Hii serikali ya mseto ilianzishwa, ni kitu kilianzishwa na serikali of course. Ndio nafikiri rais mwenyewe ndio alisema hivi kwamba serikali ambayo itachangisha watu nyuso zote za Kenya zitaonekana hapo. Mimi katika ile baraza lake la waziri wa Kenya wote walikuwa pale.
Naam.
Huwezi ukateua tuna makabila 44 nchi katika nchi hii. Wamakonde na Wahindi wakichanganywa. Tuna makabila 44. Sasa tutakuwa na mawaziri 44. Mimi nafikiria kwamba jambo lililokuwa la muhimu katika, na turudi katika zile hotuba ambazo zimetoa na viongozi wa dini, hasa Archbishop Sapit, Ole Sapit, imamu wa msikiti wa Parklands, wameeleza waziwazi yale ambayo yanahitajika, na viongozi wengine wa dini ambao hahusiki na siasa za upande wowote wameeleza mpango ambao utaweza kuisaidia nchi hii, na kwamba kwa sasa tuko katika hali ambayo ni ngumu sana.
Naam, naam.
Ni ngumu kwa rais, ni ngumu kwa upinzani, ni ngumu kwa vijana wa General Z ambao wameweza kuhamasisha watu na kueleza kwamba kumekuwa na matatizo hapa. Na kama nilivyoeleza katika vipindi hapa mara kadha wa kadha, ni kwamba ufisadi na kukiuka nidhamu na kukiuka katiba si jambo ambalo limeanza na serikali ya Ruto. Simtetei. Kuna yale ambayo yanafaa yazungumzwe ambayo yameathiri nchi hii kwa ule ubinafsi, wizi, ukiukaji wa sheria ambao umeendelea miaka hii yote. Na kuna yale ambayo serikali ya sasa inatakiwa ichukue hatua. Vijana wetu wa
Gen Z.
Gen Z. Sasa Gen Z, Gen Z, Gen Z ni kama ukiwa Mwingereza, Gen Z ukiwa Marekani. Wenyewe ndio ile Z wanaita Z.
Na sisi wa Kenya tuhitaji.
Sasa sisi si lugha yetu tena.
Naam.
Lugha yetu ya taifa ni Kiswahili. Sasa shida iliyoko kwa sasa ni kwamba sisi kitu ambacho kingekuwa kizuri ni kujaribu kutatua yale matatizo. Sasa inaonekana kwamba mambo yameanza, hoja ambazo hazikuwepo mara ya kwanza zimeanza kuingia, ambayo Bwana Odinga, sijui kiti cha AU.
Zimeanza kujitokeza.
Mambo haya yalianza kwa nini? Hawa jamaa walikujwa na idadi kadhaa wa kadha ya matakwa ambayo walikuwa wanataka na tunajua yote sasa, Wakenya tunajua vizuri yale ambayo hawa vijana walikuwa wania wakipigania.
Naam.
Sasa ni hayo yanafaa kupatiwa suluhu na dawa. Umeona, kupigana na ufisadi, kuona kwamba AAC ile kamati ambayo inahusika na ufisadi inafanya kazi, watu wanakamatwa, wanaweka mbaroni wale walioiba mali ya umma, mali ya umma irejeshwe. Watu ambao wanajulikana kwamba wana kesi za kuiba mali ya umma au kufanya mambo mengine wafutwe kazi na wafunguliwe mashtaka. Unaona mambo kama hayo. Mimi naona kwa sasa tuko katika hali ngumu kidogo, kwa sababu unajua na wanasiasa sasa wameanza kuingia hapo. Unajua nimalizie, hao Gen Z sio tisho tu kwa serikali, ni tisho pia kwa upinzani.
Naam.
Upinzani, yani kuna wakati mmoja walikuwa wanasema sisi ndio upinzani, na kuna ukweli hapo.
Naam. Lakini unapoangalia kuna mambo mengi kama ulivyosema, kuna mambo mengi yanajitokeza, na moja ni kwamba masharti yanakuwa mengi na hao vijana vile vile hawana mtu ambaye ni tunaweza kuita kiongozi wao. Sasa hii inatuweka katika hali gani hata kama tunatafuta suluhisho? Wafanyaje? Maanake lazima kuwe na uwajibikaji, mtu ambaye anasimamia shughuli hiyo na kadhalika. Kwa hivyo serikali inatakiwa ifanyaje wakati huu?
Hiyo ni kweli yako. Nadhani hata rais leo alizungumza kuhusu hilo.
Naam.
Hawa watu ambao ni hawajulikani, yani nani kiongozi, hakuna structure yoyote ya kuweza.
Mm.
Hii ni nguvu yao kwa upande mmoja, inawapa nguvu kwa sababu pengine wakijulikana watafinywa, hatujui, lakini hii ndio moja ya nguvu zao.
Mm. Naam.
Kuna hilo na pia kuna uwajibikaji, tuweze kusema kwamba okay, jamani, kama tunapoongea na wao, au mimi si wakili wa serikali, lakini kama mwananchi pia tuna haki sisi pia kujua kwamba jamani, rais mmeiomba serikali ABCD na imeweza kutimiza hayo, mengine yapi mnataka?
Mm. Mm. Mm.
Na mnaposema Ruto aondoke, kwa misingi gani ya katiba? Kwa sababu tuna katiba, katiba tuifute, tuitupe, au mnataka tufanye namna gani? Kwa sababu hapo lazima ujieleze.
Mm.
Na nimeona wakihojiwa wanasema hayo sisi hataki tuulizwe, hayo sisi tusiulizwe, hatima itakuwa namna gani? Sisi tunataka Ruto aende. Sasa bana, tunakubaliana na nyinyi na tunawaheshimu sana, na yale ambayo mmesema ni machungu ambayo Wakenya wengi wanayo. Unasikia tuna shida za njaa, tuna shida, tunaona hao viongozi wetu wanaishi vibaya, lakini vile vile tuna katiba hapa.
Mm. Mm.
Na huyu bwana alichaguliwa na taifa la nchi hii, anatambulikana ulimwengu mzima. Unasikia?
Naam.
Na kama akitoka, okay, tunakubali amesema hivyo aondoke. Haya, nani ataenda pale? Nani ataenda pale? Ni vurugu tu na ghasia, sivyo? Tutapatia jeshi nini ichukue kazi? Yaani unajua ziko shida.
Mm.
Na nadhani kwa sasa inatakiwa kwamba wale ambao wanazungumza na hawa vijana ambao wanafahamiana nao kidogo, tujaribu kusikia kina Archbishop Sapit na yule imamu wa Parklands Mosque ambaye wanasema hivi kwamba tusitishe sasa hivi fujo, lakini yale matakwa ambayo walikuwa nayo, na ni matakwa hata sisi wenyewe tunataka.
Mm. Mm. Tuone.
Mimi na wewe hatutaki ufisadi, tunataka ufisadi.
La.
Hatutaki upendeleo, hatutaki ukabila, hatutaki watu fulani kwenda hapa kujigamba eti kwamba wana masaa ya pesa fulani, wana mahelikopta.
Milioni kadhaa.
Hiyo yote hatutaki. Hatutaki watoto wetu mali yao iliwe. Unasikia, hatutaki hatima ya nchi iwe mbaya. Wote hiyo hatutaki.
Naam.
Lakini pia tunajua sisi wengine wazee tunajua kwamba bila katiba tunaingia katika hatari. Lazima katiba iheshimiwe.
Naam.
Na kama wakati wote Paul ninapokueleza, sisi nadhani kitu bora ni kuwa na mageuzi, sio kuwa na mapinduzi.
Mapinduzi. Naam. Asante sana Bwana Abdullahi. Amin, unasemaje kuhusiana na hali ilivyo Kenya? Baraza limeteuliwa nusu, baadhi ya watu bado wanalipigia suala hili kelele. Wewe unasemaje uliko?
Asante Paul, sijui wanisikia sasa,
Ana.
unanipata?
Kabisa, endelea.
Nachoonelea mimi ni kwamba nafikiri Wakenya wengi wa katika hali za hisia kali za kisiasa na swala ambalo kwamba linalowakumba wananchi ni swala la legality na legitimacy. Kwa hiyo katika mchakato ama muungano wa kikatiba wa kinchi ni kwamba rais ana haki ya kuamua ni watu wa aina gani ambao kwamba watakuwa katika baraza lake la mawaziri wenye kumshauri. Lakini rais akiwa ni kiongozi aliyechaguliwa na wananchi, kuna matarajio fulani ambao wananchi wako nayo katika utekelezaji wake wa kazi ile, na pengine wana maono yao kuhusu ni aina gani ya watu ambao kwamba wangeweza kuleta ushauri mzuri katika baraza lake ili kumwezesha yeye kutenda kazi. Ninachoona kitu kikubwa kilichoko kwa sasa ni kwamba kuna baadhi ya mawaziri ambao kwamba amewarudisha katika baraza lake, ambao kwa sura ya Wakenya wao ni kama symbol ama nembo ya baraza lile ambalo kwamba lililopita alilifuta, ambalo kwamba lilikuwa halikuweza kutenda kazi yake. Kwa hiyo nafikiri hiyo kidogo kuna kigugumizi katika wao kuwakubali hawa, kwa sababu ukiangalia katika kwa mfano internal security, japokuwa Profesa Kindiki alikuwa ni mmoja katika mawaziri aliyekuwa akisherehekewa sana na wananchi, lakini utendaji kazi wa wizara yake haswa katika upande wa polisi, wa kuua baadhi ya waandamanaji, kuteka nyara baadhi ya Wakenya, imekuwa ni kitu iliyoweka doa katika resume yake. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho kwamba rais ambacho kimepungua kwake yeye ni ku create vision ama maono, kwa sababu nakubaliana na ndugu Abdullahi, kikubwa Wakenya wanachotaka ni rais kuface ama kujaribu kusuluhisha matakwa ya Wakenya walioyaleta kupitia makundi mbalimbali ya Gen Z. Kwa hiyo mbali na kuchagua hawa viongozi, ingelikuwa amearticulate ama ameeleza vizuri sana ni njia gani atakavyoweza kupambana na mambo tofauti yaliyoletwa na ni timelines gani alizoziweka mambo haya kutekelezwa, basi ingelikuwa kidogo ni nafuu kwa wananchi kukubali hao mawaziri waliochaguliwa. Lakini kwa sasa kumechaguliwa baadhi ya mawaziri ambao ni wapya, pengine hawana dosari lolote, lakini itawachukua muda kwa wao kuweza kuelewa hii wizara mbalimbali na kutenda kazi. Nafikiri rais amekosa nafasi nzuri sana ambapo kuna viongozi ambao katika Wakenya wana confidence kubwa nao, haswa viongozi kama wale ambao walikuwa ni wanajeshi waliostaafu, ambao kwamba wana discipline ya hali ya juu na ambao katika utekelezaji kazi wao wamezoea masuala ya miradi ama projects, ambao wangeweza kusaidia kwa muda mfupi kutekeleza baadhi ya sera zake.
Naam.
Na nafikiri hiyo ndio nafasi ambayo kwamba aliikosa, kuweka watu kama hao katika wizara kama vile ya transport, wizara pengine ya energy, wizara kama internal security na defense, ambazo ni wizara zinazoweza kusambaratisha usalama wa taifa ikiwa hazitaangaziwa kimakini sana.
Naam, asante sana. Na ndugu Monda, unasemaje kutoka Marekani?
Mimi ningechangia kwa kuunga mkono yale yaliyosemwa na watangulizi wangu, lakini pia kuongezea ya kwamba rais ni vigumu kwake kuambia taifa ya kwamba anabadilisha msimamo au sera za serikali yake. Amesikia Gen Z kama wale wanasiasa, wale mawaziri aliowateua ni kama ni wale wale ambao kwa maoni ya Wakenya ndio waliosababisha mbarika kama hizi.
Hello?
Tunaona kama Kithure Kindiki, tunaona kitengo chake kumekuwa na kutekwa nyara kwa watu, kusambaratika kwa hali za kibinadamu, polisi kutumia nguvu kupita kiasi.
Amunioni? The camera was on. Wacha nijaribu kuturn
Tumeona pia Duale, Aden Duale kuidhinisha jeshi kwenda kwenye mitaa, kwenda kwenye barabara, na jambo la kushtua sana, manake jeshi halijatumiwa tangu mwaka 1982 ambapo kulikuwa na jaribio la mapinduzi. Lakini pia ukiangazia kwa undani yule aliyeteuliwa kuwa AG kwenye serikali hii, Miano, ni kama hajakuwa wakili kwa muda, hajafanya kazi ya wakili kwa muda mrefu. Kwa hivyo kuna hisia ya kwamba hizi ni karata au chekachenga za siasa kutoka kwa Rais William Ruto na sio mabadiliko ya dhati. Halafu pia kuangazia, kumalizia ni kwamba shutuma zilizowekwa kwa haya mashirika ya kibinadamu kama shirika la Ford Foundation ambacho kimejihusisha kwa zaidi ya miaka 30 Kenya kusaidia wasomi, kusaidia kwenye nyanja tofauti tofauti. Rais anajaribu kusema ya kwamba hao ndio wanasambaratisha hali ya usalama, lakini bado hajawajibika na zile dosari za ufisadi, dosari za uongozi mbaya kwenye serikali na pia kutokuwa na uwazi kwenye serikali hii ya William Ruto.
Asante sana ndugu Monda. Abdullahi, unasemaje? Kwa sababu kumekuwa na hizo shinikizo kwamba kuna vyama, kuna mashirika ya kiraia ama ya ufadhili ambayo yanadaiwa kwamba yamekuwa yakifadhili maandamano haya, na rais alisema moja kwa moja akasema kwamba wakfu wa Ford Foundation umechangia pakubwa kwa hilo, lakini kuna hoja kwamba hata wakfu wa Ford Foundation umetoa misaada mingi hata na shughuli za kiraia ambazo anazifanya mama taifa, yeye pia amekuwa mfaidi wa baadhi ya fedha kutoka Ford Foundation. Unasemaje kutokana na hizi kauli kalikali ya mashirika kwamba hayo ndio yanafadhili haya maandamano ambayo yanaendelea?
Okay. Kwanza kabisa nitaeleza msimamo wangu au vile mimi na wale ambao tuna fikra moja kuhusu haya mashirika ya wafadhili kutoka nchi za kigeni.
Naam.
Mimi kwa kibinafsi naona huo ni kama ukoloni mambo leo,
Naam.
na nitaeleza baadaye kidogo, lakini kwanza nizungumzie kuhusu shutuma za serikali. Mpaka sasa serikali haijakuja na ushahidi kamili kuonesha kwamba Ford Foundation imefanya hivi na hivi na hivi.
Naam.
Yote in fact inavyosema inataka ushahidi utoke kwa Ford Foundation. Ukisoma ile taarifa ya serikali ambayo nafikiri ilitolewa na afisa mkuu katika Wizara ya Mashauri za Kigeni, anauliza wao waseme waliopatia pesa nani na nani na kwa njia gani.
Naam.
Nikirudi katika upande wa hawa wafadhili wa kigeni, hawa wafadhili wa kigeni katika nchi nyingi hawakubaliwi, ni ukoloni wa aina nyingine. In fact, Katika nchi nyingine utaona kwamba wewe ni msaliti wa taifa lako kama ukipokea pesa kutoka kwao. Na mara nyingi mimi nimeshafanya kazi na wao, mimi nikiwa mhariri, na wakaniletea vipindi, wanasema hivi kwamba vipindi hivi vitangazwe. Sitaki kusema ni yalikuwa yanahusu nini. Nikasema hii priority, si kipaumbele. Wale watu wana njaa, wanakufa, hawana visima. Na wewe unaambia tuzungumze mambo ya jinsia. Bwana sikiza, mimi mambo haya siyawezi. Unaona?
Naam.
Hawa jamaa wana jina lao. Kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa ni mwandishi katika gazeti la Independent, nimemsahau jina lake, aliandika kuliko haya mashariki haya. Wanaita wale ambao wanakunywa kahawa hapa Nairobi na kuchekacheka, haya ni mashirika ya na kunywa tembo hapa, champagne hapa, wanafurahi. Wana jina lao nimelisahau sasa hivi kwa Kiingereza. Haya mashirika yanaingilia uhuru wa nchi za Kiafrika na nchi dhaifu ambazo hazina msimamo. Unasikia?
Naam.
Wanakuja hapa na program zao mbalimbali. Alafu isitoshe, sio kwamba eti nawashambulia wote, wengine baadhi yao ni wazuri. Lakini jambo la kwanza Paul, wote wote wanafadhiliwa na nchi za kigeni. Unafikiri wale watu wanaotoa pesa hawana ajenda? Hawana mpango wao? Kwa nini wanafanya hivyo? Hawana sera zao? Hizo ni sera nje ya sera za taifa. Mimi kwa upande wangu ningechunguza sana haya mashirika yanaleta hizi pesa kwa nini? Na vile vile hapa Kenya tuna watu washupavu wenye elimu, wenye ujanja mwingi sana. Wameanzisha kila aina ya shirika. Wanajua namna ya kuandika project, proposal, kuipeleka ng'ambo, hapa mambo yako hapa, tunakatwa vidole.
Proposal. Naam. Objectives na kila kitu, synopsis.
Sasa bwana, haya mambo ni mambo ya siasa, lakini haya ni maoni yangu. Lakini kwa upande wa Ford Foundation na hata hivi vyama vya siasa, kuna ile ambayo chingine, ile foundation ya Ujerumani ilikuwa inapatia hata kina Kibaki pesa, Ford walikuwa wanapata. Hivi vyama vyote vya siasa vinapata misaada, Wote wanapata pesa kutoka kwa haya mashirika.
Hata ile CMD. Naam.
Lakini kimsingi ni vile ambavyo nimekueleza kwamba asili ya hizi pesa, unasikia, huwezi kupeleka pesa.
Naam.
Waarabu walijaribu kufanya hivyo Amerika, wakaambia hivi no, wana pesa nyingi sana. Unaona, ukijaribu kuiumbisha serikali ya Uingereza kwa kupeleka pesa hapo watakatazwa. Lakini sisi wa Afrika ni wanyonge, wadhaifu, pesa zinaletwa hapa na serikali zetu zina makosa mengi sana.
Naam.
Kwa hiyo ni rahisi kuikosoa ile serikali kwa kutumia haya mashirika mbalimbali.
Naam.
Mimi sikiza bwana, mimi nimejaribu bwana Paul kuingia katika mashirika haya kama hasa ya kupigania udemokrasia. Ni clubs za watu ambazo zimefungwa zina wenyewe. Ukienda kujaribu kuingia ndani, wewe jaribu,
Shikilia hapo.
watasema huyu ni nani?
Naam, huyu ni mzee Mohamed Abdullahi akizungumzia swala zima la mashirika ya uraia na namna yanavyojishughulisha na shughuli ambayo inaendelea nchini Kenya. Tunaye Amin Mwidau kule Toronto, Canada. Hali kadhalika tunaye Profesa Monda ambaye yuko New York, Marekani. Tutarudi baadaye kwa muda usiokuwa mrefu baada ya mapumziko, alafu tutaanza na Amin Mwidau.